Naam, moja kwa moja basi katika vile vitabia vya ajabu ajabu katika sehemu ya Vijimambo. Naam, na kwenye Vijimambo hii leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuweze kuangazia, ambayo ni tabia mbaya sana. Na iwapo basi una hii tabia, hii nayo ni ya usaitani, usaitani ishindwe mfululizo. Na kuna watu tu ambao wako pale na hana aibu, anatoka hivi akijua kweli kwamba ni uongo, anaenda tu kumtafuta mchungaji mahali maneno, kumsingizia story. Yaani anatokea pale anajua huyu ni mpako wa mafuta wa Mungu, alafu anaenda kumsingizia maneno. Of course labda alimsingizia mara ya kwanza ikawaka ikafaulu, lakini hautaenda mbali. Unapoenda kusingizia, unatafuta, unapata mwanadada anaenda kwa ofisi ya mchungaji, alafu baada ya kwenda kwa ofisi ya mchungaji, kuna kisa kimoja kilitokea hivyo, alafu baada ya kwenda pale anaambia mchungaji kila ambacho anamwambia, na mchungaji akakataa, anasema mwambia nitapiga nduru. Na mchungaji kwa sababu ana msimamo wake akasema siwezi husika, maana ameenda pale amevalia mavazi ambayo si nadhifu, mavazi ambayo ni fupi, alafu akifika mahali akaambia pastor, nimekuja, hata nimekuja tu ndio nihusike nayo kwa tendo la ndoa. Of course kaenda direct, akamsogelea sogelea pastor, anamwambia nini mbaya? Dada anamwambia hiyo ndio imenileta. Ai, pastor akamwambia siwezi. Akamwambia no. Of course vile ambavyo alisema ni PG, parental guidance is advised, niachane nayo. Lakini basi kilichofanyika mwishowe akamwambia pastor, akakataa. Na alipokataa kata kata, dada akamwambia nitapiga nduru. Pastor hakusikia, akasema no, hata ni heri hivyo kuliko nimtendee Mungu wangu dhambi. Msichana wenyewe akararua mavazi yake, na baada ya kurarua akapiga nduru, akasema pastor anataka kuninajisi. Iliharibu kanisa, ilisambaratisha kanisa kwa kiwango, kwa muda fulani. Lakini baadaye ukweli ulikuja kujulikana. Wakati dada alikuja kanisani, amepata mapigo, akilia akiomba msamaha. Wacha nikwambie, unaenda pale unapoenda kumsema uongo mtumishi wa Mungu, bila kuongea kuhusu kumnyoshea kidole, ni Mungu mwenyewe unafanyia, kwa sababu Mungu ndiye atamtetea, na Mungu akiamua kumtetea, kile utapatana nacho. Tusio wa haraka tu, unaposikia maneno unafuata payuka payuka tu kifuatafuata maneno, hujui huyu labda ni mpango, ni saitani aliingilia pale. Kwa hivyo huyu mchungaji mwishowe ilimuumiza, lakini mwishowe akakuwa vindicated, akaondolewa lawama hiyo. Lakini dada huyu kila alikiona kwa machozi tu. Kwa hivyo please, usio mtu wa kupenda kusema uongo dhidi ya watumishi wa Mungu, utajua hujui. Haya, useme Victor unanitishia? Hapana, nasema tu kweli. Kwa hivyo basi jipange, usije. Haya. Ndio basi Vijimambo asubuhi ya leo ni tabia chwara zaidi, ina affect kanisa. Alafu wengine tuko tu haraka kusherehekea, tunasherehekea mchungaji amepatikana. Okay. Haya. Kwenye Vijimambo tunasema ni tabia chwara zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe pale popote pale ulipo, labda kwa yule ambaye ananisikiliza pale, subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, alafu hapa kando kuna notification bell, click your notification bell, then ukiambia sign in na Gmail account yako, then baada ya pale nipe thumbs up, like, weka comment yako pale, vile vile pia semezana nami, weka copy the link, share. Na si kwamba natetea wachungaji, na pia kama mchungaji ni vizuri kuwe na hekima. Kama kuna ofisi ikiwezekana, either kuwe na CCTV itakusaidia, au number 2, kwa ofisi pale hakikisha kwamba angalau hauko peke yako. Ukiwa na mke wako, ukiwa na mfanyikazi wako mwenzako, pasta mwenzako, itakuwa vyema, itakuwa kwa mambo mengi sana, la sivyo utajiingiza tabani. Anyway, hiyo ni tabia chwara zaidi. Wenye tabia kama hiyo, achana nayo, achana nayo. Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo.